في دراسة كتاب منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين لمؤلفه الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمة الله تعالى عليه. Bado tunaendelea katika kitabu chetu kusoma kitabu cha Manhaj Salikina, na darasa lililopita tulimalizana na mlango wa babu al-istinjai wa adab qada'i al-haja, tulimalizana na mlango huo. Leo insha Allah taala tutasoma faslun izalatu najasa wal ashyai an-najisa, izalatu najasa wal ashyai an-najisa, kuondoa najis na vitu vichafu, vitu ambavyo ni najis. Tutasoma leo hii kuondoa najis na vitu ambavyo ni najis. Anasema Sheikh, wayakfi fi ghasli jami'i an-najasat ala al-badan, na inatosha katika kuosha najisi zote ala albadan, zilizoko katika mwili, au thaubi, au nguo, au albuqati, au sehemu ya kusalia, au ghairiha, au sehemu nyinginezo zisizokuwa hizo. Antazula ainuha, inatosha antazula ainuha, kuondoka kwa muonekano wake. Ainuha, kwa yenyewe, inatosha kuondoka kwa yenyewe. Anil mahalli, katika sehemu iliyofikia hiyo najisi. Lianna sharia, kwa sababu mweka sheria ambao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lam yashtarit, hakuweka sharti, fi jamii ghasli najasati, katika kuosha najisi zote. Fi jamii ghasli an-najasati, katika kuosha najisi zote. Jamii ni zote, ghasli ni kuosha, an-najasati ni najisi. Adadan, hakuweka sharti la idadi maalumu, hakuweka sharti la idadi maalumu, wala muzila muayyani, hiyo unaongeza hiyo. Hakuweka sharti la idadi maalumu wala chenye kuondosha maalumu, yani kwamba sio lazima chenye kuondosha najisi iwe ni maji au uwe ni mchanga. Illa fi najasati alqalbi, kwa sababu isipokuwa katika najisi ya mbwa, isipokuwa katika najisi ya mbwa. Na hiyo imekuja hadithi hasa inahusiana na najisi ya mbwa.
Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam aliposema, idha walagha alqalbu fi inai ahadikum falyaghsilha sab'an ulahunna biturab, mbwa itakapolamba katika chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba, moja ya hizo josho hizo atakazoosha iwe kwa mchanga, ulahunna biturab, moja wapo iwe kwa nini? Kwa mchanga. Sasa akatofautiana maulama, je, mchanga unakuwa mwanzo au unakuwa mwisho? Hadithi hii inaonyesha kwamba mchanga inaweza kuwa mwanzo, ikawa katikati, ikawa mwisho. Almuradi kwamba mchanga uoshe kile chombo na mchanga. Lakini moja hadithi nyingine inasema ulahunna, kwamba mwanzo kabisa kuosha unaanza kutumia nini? Mchanga. Imekuja riwaya hiyo, na hii ndio riwaya ambayo ni bora. Sasa unapoanza kuosha na mchanga, utafanisha na maji, kwa maji atasafisha ule mchanga. Anasema isipokuwa katika najisi ya mbwa, fashtarata fiha, mweka sheria, fashtarata fiha, akaweka sharti ndani yake, saba ghasalati, majosho saba, majosho saba. Ihdaha biturabi, moja ya majosho hayo saba yayo kwa nini? Kwa mchanga. Ihdaha biturabi, moja ya majosho hayo saba yawe kwa mchanga. Na kama tulivyosema kuwa bora mchanga ndio uwe mwanzo. Mwanzo unaanza kutumia mchanga, unasugua chombo chako, kisha unafuata na maji. Alhadithu muttafaqun alayhi. Lakini anasema shekhe kuwa inasimama sehemu ya mchanga vile vinavyosafisha vya kisasa. Kuna stili waya zake na kusugua yale masufuria yaliyoshindikana. Sivyo stili waya, kuna masponji yale ya kisasa magumu magumu yale. Kwa hiyo unaweza kutumia yale badala ya mchanga. Kila mwingine akasema lazima mchanga utumike. Sasa ndio nasu ya hadithi, maelezo ya hadithi yametaja mchanga, lakini dhahiri ni kuwa mtaja mchanga sababu mchanga unasugua vizuri. Ukipatikana kitu ambacho kinachosugua vizuri kama mchanga, mtu unaweza kukitumia kitu hicho. Allahu a'lam. Tayeb, kisha akasema huku namba 4, shehe ana maneno, si kwenu ipo namba 4 yapo Shetaha amna huko. Huku kuna maneno ni mazuri tuyasome. Anasema wakati aliposema kwamba nini kwenye anil mahalli, kwamba iondoke yenyewe kwenye sehemu iliyofikia, akasema shekhe, anna najasata idha zalat bi ayi shay'in yakunu, kwamba najisi inapoondoka kwa kitu chochote kitakachokuwa, bima'in au ghairihi, sawasawa ya kitu hicho iwe ni maji au kinginecho siokuwa maji, annaha tathur, kwa najisi hiyo inafanyaje? Inatoharika. Kama tulivyosema hapo nyuma kidogo kuwa si sharti kwenye kuosha najisi utumie maji. Ukitumia kitu chochote ambacho najisi itaondoka, itakuwa kimetoharika kitu hicho. Wakadhalika law intakalat sifatuha alkhabitha, lakini hivyo hivyo lao ikihama sifa yake mbaya, Wa khalafatha sifatuha tayyiba, na ikaacha sifa yake nzuri, fa innaha tathuru, najisi hiyo inafanyeje? Inataharika. Yani tuko na najisi, ile najisi kwa kule kukaa kwake sana ikabadilika yenyewe kama yenyewe, ilikuwa ni mbaya ikaacha kitu kizuri, wanasema hapo inakuwa imetoharika. Akatolea mfano, kwa mfano kuna mazao fulani inaweza kuwa yamepata najisi, ukayatupa sehemu, yamekaa hapo mpaka yakaota. Yalivyoota ule mti ukatoa matunda, yale matunda ni nini? Ni tahir, ni masafi, sababu imebadilika kwenye asili yake. Au nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe imekaa sehemu sana, ikibaki kabadilika kabisa, ikawa yale mafuta yale, unaona, yani ikabadilika ikatoka kwenye ile jina la nguruwe ikabeba jina lingine, sasa inakuwa imefanyaje? Imetoharika. Vile vile kwa mfano wale watu wanaojisaidia maporini, umeona mkutana kwenye sehemu fulani, nataka uswali, kuna haja, lakini ile haja imeshakauka, jua imeshaipiga, tunasemaje? Bado ni najisi? Eti bado ni najisi? Sio najisi, sio najisi, tayari ile sehemu ishataharika. Kwa hiyo utatoa tu ile na hiyo utaswali pale, unaona, sababu ile sifa yake mbaya imeshaondoka, ni kama vile ni mti. Tayeb, anasema wal ashya'u an-najisa. Sheikh anaanza kutaja sasa, baada ya kumaliza kutaja namna ya kuondoa najisi, ikabidi kutajie na vitu ambavyo ni najisi. Akasema wal ashya'u najisa, na vitu ambavyo ni najisi. Cha kwanza baulul adami, mkojo wa mwanadamu, wa adhiratihi, na haja yake kubwa. Vitu hivi ni nini? Ni najisi.
Hii ya pili ni nini?
Adhira,
Maana yake
haja kubwa, pia hiyo ni najisi kwa makubaliano ya wana wachuoni. Namba tatu, wadamu, na damu. Na damu pia ni najisi. Illa annahu yu'fa an ad-dam al-yasir, isipokuwa annahu, kuwa damu hiyo yu'fa, husamehewa, an ad-dam al-yasir, kutokana na damu ndogo, kutokana na damu ndogo. Kwa damu asili yake ni najisi, lakini ikiwa ndogo inasamehewa, ikiwa ndogo inasamehewa, sheria imeisamehe. Kwa kauli ya Mama Aisha radhiallahu anha aliposema annahu yakunu li ahadina ad-dir' fihi tahidu thumma tara fihi qatratan min ad-dam fataqsa'ahu biriqiha. Anasema kwamba kuna muda inakuwa kwa mmoja wetu nini, dir'i, kigauni, sawa. Tahidhu fihi, anapata mmoja wetu hedhi ndani ya hicho kigauni. Thumma tara fihi qitratan min ad-dam, kisha anaona kwenye hicho kigauni alichokivaa kama vile kakipande kadamu kamenata, kameipata hiyo gauni. Fataksahu biriqiha, Basi anachukua mate yake anapaka pale kwenye kipande cha damu, anaondoa. Basi kwa damu ambayo ni ndogo sheria imesamehe. Sasa utajua kama hii damu ni ndogo, kama hii ni ndogo na hii ni nyingi. Wanasema kidhibiti chake ni kuwa ni ile ambayo nafsi ikiona haisisimki. Damu ndogo nafsi ikiona haifanyeje? Haisisimki. Ni damu ya kawaida, sababu hakuna dalili imekuja kuelezea kwamba damu ndogo ni kilo ngapi au mpaka ijae kikombe. Hapana. Unaona, na kitu ambacho hakina dalili, kijaelezewa na dalili, hicho huwa kinarejeshwa kwenye nini? Kwenye urufu, mazoea ya watu. Ile ambayo sisi tumezoea kwamba hii ni ndogo, basi itakuwa ni ndogo, hii ni nyingi, itakuwa ni nyingi. Wa mithluhu, na mfano wake, mfano wa damu, adamu almasfuhu min alhayawani almaakuli, ni ile damu inayomwagika kutoka katika mnyama anayeliwa baada ya kuchinjwa. Damu inayomwagika, adamu almasfuhu, damu inayomwagika min alhayawani maakuli, kutoka katika mnyama anayeliwa. Ile damu inakuwa ni najis. Duna alladhi yabqa fi al-lahmi wal-uruqi, pasina ya ile ambayo inayobakia katika nyama na mishipa. Fa innahu tahirun, kwani damu hiyo ni nini? Ni safi. Damu hiyo ni safi. Kwa maana unapochinja kwa mfano kuku au mbuzi, damu inayomwagika ile ni najisi, haifai kwa matumizi yoyote. Ambayo si najisi ni ile ambayo inabakia kwenye mishipa na nini na nyama. Sababu inakuwa ni ndogo, sheria imeisamehe, na kwa sababu inakuwa yasubu atahassun minhu au ataharusu minhu, inakuwa ni ngumu kujiepusha na damu hiyo, haiwezekani. Kadhalika damu ya hedhi na nifasi na istihadha, zote hizo ni damu ambazo ni najis kwa makubaliano ya maulama, zote ni damu ambazo ni najis. Tayeb. Kisha akasema wa minan najasati, na miongoni mwa najis baulu wa rauthu kulli hayawanin muharramin akluhu, miongoni mwa najisi ni mkojo na kinyesi cha kila mnyama ambaye ni haramu kuliwa. Kila mnyama ambaye ni haramu kuliwa, mkojo wake na kinyesi chake ni nini? Ni najisi. Kama vile nini? Mnyama ambaye ni haramu kuliwa, mbwa. Kama mbwa, kwa mkojo wa mbwa na kinyesi chake pia ni najisi. Namba moja, hapa kuna maneno Shekhe anasema anna albaghla, nyumbu, walhimara na punda, tahirani fil haya, hivyo viwili ni visafi katika uhai, yani vinapokuwa hai ni visafi.
Kalhirri, kama vile paka. Paka ni nini? Ni msafi, sio najisi paka. Fayakunu riquhuma, basi itakuwa mate yao, wa araquhuma, na jasho lao, wa sha'rahuma, na nywele zao, tahira, ni visafi. Inakuwa ni vitu gani? Ni visafi. Kwa hiyo mate ya paka au mate ya nyumbu au ya punda ni masafi, au jasho lao ni masafi. Sasa bwana, kumbe na wenyewe wana jasho. Wana jasho. Wana jasho. Wakana nabii sallallahu alayhi wasallam yarkabuhuma kathiran, na alikuwa mtume akivipanda sana nyumbu na punda. Falam yaksil ma asabahu minhuma, hakuwahi kuosha yaliyompata kutoka katika hao wawili, nyumbu na punda, hakuwahi kuosha. Wala amara bitaharruz minhu, wala hajaamrisha watu kujikinga na vitu hivyo, hajaamrisha watu kujikinga na vitu hivyo. Ama luhumuha fakhabithatun, ama nyama zao ni nini? Ni chafu. Ama luhumuha fakhabithatun, ama nyama zao ni nini? Ni chafu. Nyama zao hazifai kuliwa. Imekuja mahadithi katika hilo ya kuharamisha nyama ya nini? Ya punda na mfano wake. Kisha akasema shekhe, wasibau kulluha najisa, na wanyama wakali wote ni najisi. Wanyama wakali wote ni najisi, kama vile simba, chui, mbwa anaingia humo, wote ni najisi. Wakishakuwa ni najisi wanyama hao, na mkojo wao, kinyesi chao, jasho lao, vyote vinakuwa nini? Ni najisi. Wakadhalika almaitatu, na hivyo pia maiti waliokufa pia ni najisi, haifai kuwatumia. Illa maitatal adamii, isipokuwa maiti wa mwanadamu, isipokuwa mwanadamu anapokufa yeye sio najisi, sio nini? Sio najisi. Wama la nafsa lahu saila, na yale ambayo, na kile ambacho hakuna, hakina damu inayomwagika, na kile ambacho hakina damu inayotiririka. Wama la nafsa lahu saila, kile ambacho hakina damu inayotiririka, kama vile nini? Samaki. Kama akasema hapo nini, wasamaku waljaradu, kama vile samaki na jaradu ni nzige zile. Liannaha tahira, kwa sababu hivyo ni visafi. Kwa hiyo mkojo na kinyesi cha mnyama anayeliwa nyama yake, mkojo ule sio najisi, ni tahir. Kwa maana mkojo wa mbuzi sio nini? Sio najisi. Au kinyesi cha kuku sio najisi, kwa sababu nyama yake Nyama yake inaliwa. Vile vile kinyesi cha ng'ombe sio nini? Sio najisi. Kuna kama umetawadha katokea umekanyaga kinyesi cha ng'ombe au cha mbuzi, usiseme naombeni maji nitawadha. Wewe ita maji usafishe tu, kwa sababu sasa upendi kutembea na kinyesi cha mbuzi. Nafsi inajisikia vibaya, ita maji tu ujisafishe. Usafi wa kimaumbile haina maana kwamba udhu wako umetenguka, hapana. Kwa kuwa mnyama yule nyama yake inaliwa. Maana wana kaida inasema, watu wa fiqh wanasema kullu najsin muharramin walaysa kullu muharramin najisun, kila najisi ni haramu, kila najisi ni haramu, lakini si kila haramu ni nini? Najisi. Si kila haramu ni najisi. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, hurrimat alaykumul maitatu waddamu, imeharamishwa juu yenu maiti na nini? Na damu. Adamu almasfuhu, damu iliyomwagika ile kwa mnyama aliyechinjwa ni haramun. Ila akhiriha, mpaka mwisho wa aya. Utaratibu wa kitabu cha shekhe hii matini hii, katika utaratibu wake ni kwamba anaweza kukuletea masala au masail, mambo mengi, alafu pale mwisho anakuletea dalili. Zile dalili ndio dalili za mambo zile hukumu zilizotangulia hapo nyuma, kama anavyofanya hapa. Ameweza kuletea kwanza masala, alafu hapa anakuletea nini? Dalili. Anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-mu'minu la yanjus hayyan wala mayyit, muumini hanajisiki akiwa hai wala akiwa maiti. Mnaona hii dalili inarudi wapi? Inarudi hapo juu aliposema illa maitata al-adami. Dalili yake ndio hiyo. Anakuletea masala, chini anakuletea dalili. Waqala, na akasema Mtume sallama, uhilla lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Fa amma almaitatani, ama maiti mbili, falhutu waljaradu, ni samaki na nini na nzige. Wa amma damani, ama damu mbili, falkabidu watihali, ni ini na nini, ini na bandama, ini na bandama, hizo ni damu mbili hizo.
Jaradu ni nini sheikh?
Na
Aljarad nini?
nzige unazijua? Tayeb, akasema wa amma arwathu alhayawanati almakulati wa abwaluha fahiya tahira, ama vinyesi vya wanyama wanaoliwa, wa abwaluha, na mikojo yao, fahiya tahira, yenyewe ni visafi. Vinyesi na mkojo vya wanyama wanaoliwa ni visafi.
Na hii ndio sahihi katika kauli ya wana wa chuoni. Kwa kauli ya Mtume pale aliposema kuwa aliwaamrisha maswahaba katika hadithi akamwambia, sallu fi marabitil ghanami, rawahu Muslim, swalini katika mazizi ya nini? Ya kondoo na mbuzi. Swalini katika mazizi ya kondoo na mbuzi. Sasa kama ingekuwa ni najis, asingewaamrisha waende kuswali kule. Kuonesha kuwa vinyesi vyao na mikojo yao ni tahir, ni visafi. Tayeb. Kisha akasema wa maniyu al-adamiyu tahirun, na manii ya mwanadamu ni masafi. Manii ya mwanadamu ni masafi. Manii ni moja miongoni mwa vitu vinavyotoka mbele kwa mwanamume. Ni moja miongoni mwa vitu vinavyotoka mbele kwa mwanamume. Kwa sababu vinavyotoka mbele kwa mwanamume ni vingapi? Vinne. Cha kwanza ni manii, alafu cha pili mkojo, cha tatu inaitwa alwadiyu. Alwadiyu, alwadiyu. Wadiyu ni nini? Ni ile inayotoka baada ya kukojoa, inatoka baada ya kukojoa. Wa ma yakhruju ba'da albauli wa huwa najisun kalbauli, ni ile inayotoka baada ya kukojoa. Kikojoa pale kuna muda unaona kuna vitu vinafuata pale, ile inaitwa alwadiyu. Na hiyo hukumu yake ni najisi kama mkojo vile vile, kwa maana inatakiwa uoshe. Hiyo ya ngapi? Ya tatu. Cha nne, almadhyu. Almadhyu anasema wa huwa as-sailu raqiqa yakhruju inda almudaaba watafakkuri wa najasatuhu mukhaffafa. Madhi ni nini? As-sailu raqiqa ni kimiminika chepesi. Yakhruju inda almudaaba ghaliban, huwa yanatoka madhi hayo wakati wa kuchezeana kwa mke na mume, huwa yanatangulia hayo, inaitwa almadhiyu. Au mtu kufikiria sana, kuna kabinti amekuchanganya kwa unakaa chocho huko unaanza kufikiria, unaona yakatoka yale, inaitwa almadhiyu. Na hukumu yake ni najisi. Akisema najisi yake yenyewe ni nyepesi, najisi yake ni nyepesi, lakini pia ni najisi, inatengua udhu. Lakini najisi yake si kama najisi ya mkojo au ya almadhiyu. Tayib. Anasema kana Nabii sallam, alikuwa mtume yaksiru ratbahu, akiosha mbichi yake. Anakusudia nini? Manii. Yale mabichi yale alikuwa mtume anayaosha, alikuwa anayaosha. Wayafruku yabisahu, na akikwangua makavu yake kwa kutumia kucha, anakwangua yale makavu yale, kama ilivyopokea katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha ambayo amepokea Bukhari na Muslim. Sasa kitendo cha mtume kuosha yale manii mabichi Haimaanishi kuwa ni najisi, hapana. Ile ni anasema nadhafatu tanazuhi, ni usafi wa yaani mtu kupenda tu kwamba vile vitu vina nanili, hakuna anayependa kuwa navyo kwenye mwili, kwenye nguo. Wale ni usafi wa kuondokana navyo vimtoke. Ndio nadhafatu tanazuhi, usafi wa kujiepusha navyo, haina maana kuwa ni najisi. Kisha akasema wa baulul ghalami saghir, katika aina za najis ni mkojo wa kijana mdogo, mkojo wa kijana mdogo. Alladhi lam yakul at-ta'ama li shahwatin, kijana ambaye mtoto ambaye lam yakul at-ta'ama, hajala chakula bado, lishahwatin, kwa kutamani. Hapa tuwe makini kidogo. Kuna dhabiti ya huyo mtoto mdogo ambaye mkojo wake unakuwa ni najisi, awe hajala chakula, yani hajafikia umri wa kula nini chakula, kichanga, tena alishahwati, kwa kutamani yeye kama yeye, sio ile wanayofanya wazazi kwa mtoto bado mdogo, lakini wanamlazimisha kumpa nini mauji. Huyo bado ataendelea kuwa ni mdogo, takiwa akitamani yeye mwenyewe chakula, ndio inamtoa kwenye huo utoto ambao hukumu yake inakuja hapo mbele. Anasema mkojo wake yakfi fihi annathu, inatosha ndani yake kufanyaje? Annathu ni kunyunyuzia, kunyunyuzia maji. Ndio wanasema arrashu. Na imepokelewa hadithi katika hilo. Tayeb. Kama kala Nabii sallallahu alayhi wasallam, aliposema Mtume, yughsalu min bauli aljariya, huoshwa kutokana na mkojo wa kijakazi, yani mtoto wa kike. Wa yurashu min bauli alghulami, na hunyunyuziwa kutokana na mkojo wa kijana, yani mtoto wa kiume. Mtoto huyo wa kiume kwa sharti awe hajafikia umri wa kula chakula kwa kupenda kwake yeye. Anasema wa idha zalat ainu najasati tahura almahallu. Wa idha zalat, na itakapoondoka ainu najasati, ule muonekano wa najisi, tahura almahallu, ile sehemu inakuwa imetaharika, ile sehemu inakuwa imetaharika. Walam yadurra, na haitadhuru baqa'u launi warihi, kubakia kwa rangi na harufu haitadhuru. Kwa kauli ya Khawla aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, laisa li illa thawbun wahidun. Anamwambia Mtume sallam, ewe Mtume Allah, sina mimi isipokuwa nguo moja, wa ana ahidu fihi, Na mimi ninapata hedhi ndani ya nguo hiyo. Qala, akasema Mtume, fa idha tahirti, utakapotaharika, faghsili maudhi dam, osha ile sehemu iliyopatwa na damu, ioshe. Thumma swali fihi, kisha swali ndani ya nguo hiyo. Akasema, ya Rasulullah, in lam yakhruju atharuhu, hata kama ikiondoka athari yake. Qala, akasema naam, ndiyo, hata kama ikiondoka nini athari yake. Kwa inatosha katika kuondoa najisi kuondoka kwa ule muonekano wake, hata kama harufu bado ipo au rangi bado ipo, madamu ile yenyewe imeondoka, basi inatosha. Sasa kuna muda unaweza kuwa na najisi fulani hivi ukajitahidi kusugua ile sehemu, lakini alama bado ipo, sio hivyo? Bado ipo, kama ni manjano, kana bado manjano yapo, ile alama hilo, au unasugua lakini unanusa hivi, harufu bado ipo, hiyo haidhuru, madamu ile aini yenyewe ushaiosha imetoka, haidhuru kubakia kwa rangi au kwa harufu. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Khawla katika damu ya hedhi, yakfiki almau wala yadhuruki atharuhu, kama inakutosha wewe maji kumwagilizia maji kwenye nguo hiyo, wala haikudhuru athari yake, yani kubakia kwa alama yake. Tayeb, mpaka hapa shekhe anakuwa amemalizana na kitabu na fasulu katika izala, kuondoa najisi na vitu ambavyo ni najisi. Anaingia katika mlango wa udhu, anasema babu sifatil wudhui, mlango wa kuelezea sifa ya udhu, sifa ya udhu. Na hapa shekhe alikusudia kubainisha ule udhu au sifa ya udhu iliyokamilika, sifa ya udhu iliyokamilika ndio makusudio ya shekhe hapa, kama tunaona atakuja kutaja hapa. Na udhu kisheria, istilaha, taharatu bilma'i, ni tahara kwa kutumia nini? Maji. Tataalaku bil a'dha'i alwudu, tataalaku bi a'dha'i alwudu, inayohusiana na kufungamana na viungo vya nini? Vya udhu. Alwudu shar'an taharatu bilma'i tataalaku bi a'dha'i alwudu'i, ni tahara kwa kutumia maji inayofungamana na viungo vya udhu. Anasema wa huwa nao udhu an yanwiya, tunaendelea shehe, an yanwiya raf'a alhadathi, ni anuie mtu raf'a, kuondoa alhadathi hadathi, awil wudhu lisalati wa nahwiha, au udhu kwa ajili ya swala na mfano wake. Anasema wa niyatu shartu li jamil amali, na nia ni sharti ya matendo yote, min taharatin wa ghairiha, Katika kujisafisha na mengineyo, kwa kauli ya Mtume sallam aliposema innamal a'malu binniyat, matendo yote yanazingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa alivyonuia. Na sehemu ya nia ni wapi? Moyoni. Mahalluha alqalbu, mahali ya nia ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, na kuitamka nia ni katika mambo ya uzushi, mambo ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ni mtu atie nia ya kushika ya kujitaharisha. Thumma yaqulu, kisha aseme bismillah, kwa jina la Allah subhanahu, kwa jina la Allah mtukufu. Hiyo ni kusema hivyo ni kwa dalili na hadithi iliyopokewa kutoka Abu Huraira radhiallahu anhu ya kuwa Mtume sallam amesema la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana udhu yule ambaye hakutaja jina la Allah juu yake wakati anatawadha, hana udhu. Na jambo ambalo ni sunna, inatakiwa mtu kabla hajatawadha apige mswaki. Hii ni sunna. Kabla hujatawadha unapiga nini? Unapiga mswaki. Na kusema bismillah ni wajibu. Ni nini? Ni wajibu. Wakati unaikumbuka ni wajibu useme. Lakini ukishasahau, unasema ukisahau basi na inaporomoka, inaondoka. Ukisahau inaondoka, lakini kama wakati unaikumbuka ni wajibu uiseme. Na natakiwa uishie kusema hivi hivi bismillah, usiendelee mbele kusema bismillahir rahmanir rahim. Hapana, unaishia kusema bismillah. Wa yaghsilu kafai thalatha, anatakiwa aoshe viganja vyake mara tatu. Aoshe viganja vyake mara ngapi? Mara tatu. Na kuosha viganja mara tatu inakuwa ni wajibu kwa yule ambaye aliyeamka usingizini akataka kuingiza mikono yake kwa ajili ya kutawadha kwenye chombo, inakuwa ni wajibu, lazima aioshe mikono yake. Yaani huko una chombo mathalan jagi au bakuli au ndoo, kama umetoka usingizini, unatakiwa uoshe kwanza mikono yako, ndio uingize mikono yako kwenye kile chombo uanze kutawadha. Kama hujatoka usingizini, una ruhusa wewe kufanyaje? Kuingiza mikono yako kile chombo na kuanza kutawadha. Unachota, unaingiza mikono, unachota maji, unatawadha pembeni. Inafaa. Inafaa. Ni wajibu kuosha mikono kwa mtu aliamka kutoka usingizini. Thumma yatamadmad wa yastanshik thalathan bi thalath gharafat, kisha ataingiza maji mapuani, wayastanshik, na atayatoa. Thalatha, atafanya hivyo mara ngapi? Atafanya hivyo mara tatu. Na almadhmadha katika lugha inaitwa ataharruk. Tamadmadha ni ile kuingiza maji mdomoni, na kilugha inaitwa nini? Ataharruk. Unatakiwa uingize maji mdomoni uyatingishe, unachezesha umo umo kwenye mdomo. Lakini kisheria ja'alu al-ma'i fil ma'i fil fami wa tahrikuhu fihi, kuweka maji mdomoni na kuyatingisha ndio madmadha. Kuweka maji mdomoni na kufanyaje? Na kuyatingisha.
Na hii ni sunna ambayo tumeghafilika nayo, mara nyingi hatuifanyi hiyo. Tunaishia kuweka maji mdomoni na kuyatema peke yake. Kinatakiwa tufanyeje? Tuyatingishe. Wayastanshiq, istinshaq ni kuingiza maji mapuani na kuyatoa kwa nguvu. Istinshaq ni kuingiza maji mapuani na kuyatoa kwa nguvu. Akasema thalathan, mara tatu, bi thalathi gharafati, kwa machoto matatu, kwa machoto matatu. Lakini imekuja katika Sahih Bukhari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya tamadhumada na istinshaq mara tatu. Alifanya tamadhuma na istinshaq mara ngapi? Mara tatu. Min ghafratin wahida, kwa kuchota mara moja. Yani kwa anachukua maji kwenye mkono wake, yale maji anaweka mdomoni, ndio anaweka wapi? Mapuani. Hayo hayo. Na kufanya hivyo ni sunna. Lakini yule ambaye atakayefanya mara tatu la basa bihi, hakuna shida. Na yule ambaye atakayekuwa anatofautisha kwamba maji ya mdomo unaweka mara tatu mdomoni na mapuani mara tatu, hakuna shida. Lakini bora ni ile alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maji ya mdomoni ndio maji ya mapuani, hayo hayo.
Kila anapoingiza mdomoni na puani anatenga, na akiingiza na kuingiza mara ya kwanza, mara tatu, mara mshindi akatenga, haijuzu.
Inafaa, hakuna shida. Lakini ukamilika ufanye mara zote. Yaani hata ukiacha hakuna shida. Lakini bora ufanye. Thumma yaghsil wajhahu thalathan, kisha ataosha uso wake mara ngapi? Mara tatu. Ataosha uso wake mara tatu. Na urefu wa uso ni kuanzia maoteo ya nywele yale palipozoeleka kama nywele zinaanza kuota hapa, ila dhaqani, mpaka kwenye kidevu, mpaka kwenye kidevu ndio urefu wa uso. Na hiyo inakuwa kwa mtu ambaye hana ndevu. Ukiwa na ndevu wewe uso wako unakuwa mpaka ndevu zinapoishia. Unatakiwa uoshe uso na pale ndevu zinapoishia uzioshe na zile ndevu. Kwa huo ni urefu wa uso. Ama upana wake ni kuanzia kwenye ncha ya sikio mpaka ncha nyingine ya sikio.
Mwenye ndevu kuna pamiminia maji, na kumiminia maji.
Pame? Hapana, unapaka tu hivi zile za juu, sio lazima kwamba zijae maji zote, hapana. Wayadaihi ila almirfaqaini thalatha, na mikono yake mpaka kwenye mirfaqi mbili. Mirfaqi ni hizi hapa, hizi hapa tunaita sijui fundo, macho ya mkono haya ndio mirfaqi. Kwa utaosha mkono wako mpaka hapo. Naam.
Na swali kwa wale ambao labda mtu ana walaza nywele zinaanzia hapa, lakini sha'ru rasi kuna mataji ni hapa zinaanzia hapa.
Naam.
Vipi huyu ataanza kuosha hapa, ataanza kuosha nywele zake zimepanda?
Hapana, ataanza kuosha sehemu ambayo nywele zinaotea kwa kawaida. Ndio anaanza. Na kuna mtu ambaye nywele zake Haziko huku, yeye sasa zimepitiliza, zimemwagika mpaka karibu na macho. Huyo sasa wakati wa kuosha uso atainua zile nywele aanze kuosha kwenye maoteo ya kawaida ya watu wote, nywele zinapoota. Sasa ile ilikuwa ni isbali ya nywele. Kisha anasema wayamsahu ra'sahu, na atafuta kichwa chake, min muqaddami ra'sihi, kuanzia mbele ya kichwa chake, ila kafahu, mpaka uchogoni, biadaihi, kwa mikono yake, kwa mikono yake. Unaloanisha nini? Mikono yako, unachukua maji, unachukua yale maji unayaachia pale kwa mikono yako umeshaloana maji, unayaachia yale maji, unafuta kichwa, unaanzia mbele ya kichwa, nywele zinapoanza kuota unakuja nyuma, ila kafaa mako ni kichogo. Baada ya hapo unarudi tena pale ulipoanzia. Kisha akasema thumma yu'iduhuma, kisha atarejesha mikono hiyo ila almahalli alladhi badaa minhu, mpaka kwenye sehemu ambayo aliyoanza nayo, maratan wahida. Atafanya hivyo mara ngapi? Mara moja. Sasa kuna wale wanaosha kichwa mara tatu. Hii hajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikiosha kichwa mara moja, tena sio kuosha, ni kupakusa, alifuta. Ndio akasema yamsahu, ni mashu, ni kufuta, sio ghaslu, sio kuosha kama ilivyokuwa kwenye uso au miguu. Hapana, kichwa kinafutwa. Kwa maana hata kama mtu ana minywele ya aje, yeye anafuta tu juu. Sio lazima kama nywele maji mpaka yafike utosini kabisa. Thumma yudkhilu sabbahataihi fi sammakhai udhunaihi, kisha ataingiza sabbahataihi, vidole vyake viwili vya shahada, fi sammakhai udhunaihi, katika ncha zake mbili za sikio, katika ncha zake mbili za nini? Za sikio. Wayamsahu biibhamaihi dhahirahuma, na atafuta kwa vidole vyake gumba nje yake, yani nje ya masikio, nje ya nini? Ya masikio. Kwa maana kwamba unaingiza, chukua vidole vyako viwili vya shahada vilikuwa vimeloana maji, unaingiza kwenye masikio. Shahada kwenye masikio, masikio yana njia, unapitisha kwenye zile njia za masikio, vidole hivyo vya shahada unapitisha. Au vidole gumba hivi unakuja unafuta nyuma huku, unakuwa mmaliza kuosha masikio. Tayeb. Na utafanya hivyo maji yale yale ya kichwani, yale maji ya kichwani uliyopakusa kichwa ndio utakayotumia katika kufanyeje, kuosha masikio. Kwa wakati unapakusa kichwa unakuwa vidole hivi vya shahada na vidole gumba vinakuwa viko juu, au unafanya hivi hivi, unafuta hivi, vidole vya shahada viko juu, unakuja huku unashuka navyo, unaingiza humu, unazungusha, alafu unamaliza. Tayeb. Kisha akasema thumma Yaghsilu rijlaihi ma'a alka'baini thalathan thalatha, kisha ataosha miguu yake miwili pamoja na kaabu mbili. Kaabu mbili haya macho ya miguu. Thalathan thalatha, atafanya hivyo mara tatu mara tatu. Na kila mguu anafanya hivyo mara ngapi? Mara tatu. Tayeb. Kisha akasema hadha akmalul wudhui alladhi fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huu ndio udhu uliokamilika ambao aliufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema walfardhu min dhalika, na fardhi katika udhu huo, faradhi katika udhu huo,